Ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua Tanzania.
Tujiunge pamoja, haya wafanyakazi wote tujiunge pamoja, haya wafanyakazi wote tujiunge pamoja, kujitenga hatari.
Uhamiaji. Awali ya yote naomba nimshukuru Mungu kwa mema mengi ambayo anaitendea nchi yetu, na kama mnavyofahamu, hivi majuzi tumekuwa na mabadiliko ya uongozi kufuatia kifo cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ambayo imeletea pia kutupa kiongozi mpya. Kwa hiyo tuko pamoja na uongozi wetu. Nadhani hili ni jambo jema na nadhani hili ni baraza kati ya mabaraza machache ambayo wafanya maamuzi ni sehemu ya baraza. Kwa hiyo hiyo ni hatua nzuri ambayo kwenu inaimarisha upendo, mshikamano, uwajibikaji na kile kingine nini? Muendelee kuikataa kweli kweli, maana sio wote wanaikataa. Waheshimiwa wajumbe na wageni waalikwa, ninawapongeza pia kuwa na baraza hili la wafanyakazi kulifanyia katika mkoa wetu. Baraza hili ni jukwaa muhimu sana kama mnavyofahamu kwa ajili ya na kama kiunganishi kati ya management ya idara ya uhamiaji na wafanyakazi wake, kwa sababu taasisi yoyote ile ikiwemo idara ya uhamiaji, mbali na kuwa ni chombo cha wafanyakazi, lakini pia inaweka misingi ya kuhakikisha kuwa haki na maslahi ya watumishi yanazingatiwa na idara. Pia ni chombo muhimu katika kuleta ufanisi na wa utekelezaji wa majukumu mbalimbali ya idara. Kwa hiyo kupitia kikao hiki cha leo ambacho mtajadili na kufanya tathmini ya utekelezaji wa bajeti ya kipindi cha robo ya tatu ya mwaka wa fedha 2020/21 na mwelekeo wa bajeti ya 21/22. Kama alivyosema mwenyekiti au makamu mwenyekiti kwamba mwaka huu imekuwa ya kipekee kwamba mnafanya hivi kabla ya bajeti yenu kusomwa. Kwa hiyo imekuwa ni bahati nzuri, na mimi naongezea kabla ya Mei Mosi pia. Kwa hiyo kama kuna mabadiliko yoyote ninaamini yatafika na mkuu wetu wa nchi atatangaza rasmi kwenye mahitimisho ya siku ya wafanyakazi duniani. Kwa hiyo hongereni pia kwa timing hii ya mambo. Kutokana na umuhimu wa baraza hili, ni wasihi wajumbe wote kuzingatia sheria na kanuni zinazotawala mikutano ya mabaraza ya wafanyakazi mahali pa kazi, pamoja na kuheshimu hoja, majadiliano na michango mbalimbali itakayotolewa kwa staha, kwa lugha ya wafanyakazi. Kule kwingine tuliambiwa lugha ya nani? Lugha ya kibunge, lakini hata ya kwetu haitofautiani sana na lugha ya kibunge. Maana yake ujibu hoja kwa hoja, usijibu hoja kwa kioja. Inatia moyo kujua kuwa kuna mahusiano mazuri kati ya uongozi wa idara ya uhamiaji na tawi la TUGHE, kwa sababu inaleta pande zote mbili katika utekelezaji wa majukumu yao kwa ushirikiano mkubwa. Mada zitakazowasilishwa zinalenga kuleta ufanisi katika mahusiano na katika utekelezaji wa majukumu yetu. Kama mnavyosema na kauli mbiu yenu ilivyo, ni upendo, mshikamano, uwajibikaji na kukataa rushwa. Ninafurahi kwamba mmeliweka hilo la kukataa rushwa. Nitoe msisitizo kwa watumishi kuendelea kuhakikisha kwamba mnatumia chombo hiki kufikisha hoja mbalimbali kwa uongozi wa idara yenu pasipo migogoro wala migongano yoyote. Lakini pia naposema hivi, naendelea kufurahi na kushukuru. Nimekushafanya kazi sasa na maafisa watatu. Mmoja naona amekwenda Julius Nyerere, nilipofika hapa nilimkuta Mheshimiwa Chalamila. Baadaye nimefanya kazi na Tunu, sasa yuko Ruvuma, na sasa niko na ndugu yangu, nikumbushe tena? Mwenda. Mwenda, timu safi kabisa. Na tunashirikiana vizuri, tunafanya kazi kwa weledi, tunakubaliana kunapokuwa na shida na changamoto zinapojitokeza, na hata zingine ambazo ni nje ya mamlaka yetu haya. Unapotokea jambo tunaulizana hili imekuwaje, imekwendaje? Kwa kweli tunakwenda vizuri na wamekuwa kiungo kizuri kwenye kamati yetu ya usalama ya mkoa. Hongereni sana Na ninaona wote mnaendelea vizuri. Mheshimiwa wajumbe, hakikisheni mabaraza ya wafanyakazi yanaendeshwa kwa utaratibu sahihi mahali pa kazi na kuwa yanatumika pia kuepusha migogoro, mivutano na ugomvi usio wa lazima mahala pa kazi. Na hii ni moja ya sifa ambayo nimeiona kwa baadhi yenu ambao nimepata kuwa mikononi mwenu kama raia nikihitaji huduma mbalimbali. Huduma ya kwanza nikihitaji kutoka uhamiaji, nafikiri nilikuwa kwenye miaka 20 hivi na kitu. Na hapa niombe kama alivyosema Mheshimiwa Rais jana kwenye hotuba yake kwamba tujihoji, tujipe changamoto sana ikibidi, ili tuulize maswali magumu na yapate majibu sahihi. Mabaraza yatumike kushauri na kuhakikisha kuwa waajiri na watumishi wanatambua wajibu na haki zao na kuzingatia maadili ya utumishi wao ili kuleta matokeo chanya ya kiutendaji na yenye staha na upendo. Na baada ya kusema haya, Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na wajumbe, niendelee kuwapongeza kwa kuandaa vema kikao chenu kila mwaka, na kila mwaka mnafanikiwa kushiriki karibu wote ninavyowakumbuka. Kwa hiyo ni jambo jema, pamoja na maafa mengi yanayotokea katika nchi yetu, naelekea ninyi wa uhamiaji hayajahamia kwenu. Kwa hiyo labda mwenyewe mna kinga maalum. Hongereni kwa hilo. Na baada ya kusema haya, nihitimishe hotuba yangu kwa kusema ninaamini mtalitumia vizuri jukwaa hili la baraza lenu hili kuhimiza kila mfanyakazi ajue wajibu wake, atumie muda wake wa kazi vizuri na ipasavyo, na hakikishe kuwa kazi inafanywa kwa bidii na kwa weledi mkubwa, ama kwa kutumia professionalism kama mnavyosema ninyi wenyewe, na hivyo kusaidia idara kufikia malengo yake kwa ufanisi unaohitajika kwa kutoa huduma bora kwa jamii, na taifa letu liweze kudumisha na kuendeleza kauli mbiu ya kazi iendelee ambayo inasisitizwa pia na Rais wa awamu ya 6 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni matumaini yangu kuwa mtakayokubaliana katika baraza yatafanyiwa kazi ipasavyo, na kwa yale yatakayohitaji msukumo katika pia ni vyema yakawasilishwa huko ili yafanyiwe kazi na yampe kila mtu staha anayohitaji na anayostahili. Ninaamini kwamba mtaendeleza ushirikiano uliopo kwa lengo la ustawi wa taasisi na taifa. Na baada ya kusema hivi, pia niwashukuru wale wote waliofanikisha kikao hiki, na sasa nitangaze kwamba nimefungua rasmi mkutano wa Baraza la Wafanyakazi la TUGHE Uhamiaji wa robo ya tatu ya bajeti ya mwaka wa 2021/22. Asanteni na nawatakia kikao chema sana.
Mimi nawashukuru pia kwa kuungana nasi katika kikao chetu. Huu ni mkutano wa Baraza la Wafanyakazi la Uhamiaji. Kwa kawaida tunafanya mkutano huu kabla, hii ni robo ya tatu ya bajeti. Kwa hiyo tunakutana kikao hiki kuweza kujadili utekelezaji wa bajeti ya mwaka katika robo ya tatu ya mwaka, ambao sasa hizi tuko kwenye bajeti ya mwaka 2021 robo ya tatu. Kwa hiyo tunakaa pamoja kuangalia utekelezaji wake, lakini kuangalia bajeti ambayo itatuwezesha kwenda kipindi kingine cha mwaka wa fedha. Kwa hiyo tumekuwa na ushirikiano mzuri sana na wafanyakazi wote, baraza la wafanyakazi wakiwa wafanyakazi askari, lakini pia kuna wafanyakazi ambao raia ndani ya jeshi la uhamiaji. Kwa hiyo wakati mwingine tunakichukulia kikao hiki kama ni kikao cha utekelezaji au kikao cha kikazi cha kuangalia, kujipima, kikao cha utathmini kwamba tumefanyaje kwa yale ambayo tayari mwaka wa fedha na bajeti tumeitumiaje, tumefanikiwaje, lakini pale panapokuwa pamepungua, basi kipindi ambacho kimebaki tunarekebishaje wakati tukimaliza mwaka mambo yote ambayo tulipanga kwa pamoja kwamba tunayafanikisha.